Karibu sana Mpenja TV, tuzungumze na mwalimu wa Simba Queens Sebastian Nkoma kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby siku ya tarehe 8 ya mwezi Januari mwaka 2022. Tupo hapa katika uwanja wa mazoezi wa Simba Queens tukizungumza na tukiweza kupata machache kutoka kwa mwalimu. Mwalimu, shikamoo.
Marhaba, habari za kwako?
Safi, kwema.
Kwema, karibu karibu karibu.
Mwalimu, unatabasamu kiasi kwamba unaniambia tarehe 8 ni siku ya ushindi.
Ni utaratibu wetu kama kawaida.
Ndio.
Unaposema mtu amechukua ubingwa mara mbili mfululizo na timu zingine zipo, maana yake ni kwamba umejiandaa kisaikolojia kuchukua ubingwa.
Umekuwa na kikosi bora, lakini si kikosi bora tu, kikosi kinachofanya vizuri kwenye mechi kadha wa kadha. Ushindi wenu yani magoli 7, 8, 10 imekuwa kawaida kwenu. Mwalimu, kipi hasa unakifanya mpaka matokeo yanakuwa ya aina hii?
Ukiondoa wachezaji wenyewe kujituma, lakini vile vile mwalimu kama mwalimu lazima uwe na kitu cha kuingiza kwa wachezaji. Wachezaji wapo na wachezaji ni wale wale, lakini kuna kitu umeongeza, kwa maana inawezekana ni motivation imeongezeka au ni namna ya kufundisha wachezaji. Unaweza kufundisha mpira wenye complication sana, unaweza kufundisha mpira rahisi. Mimi Simba Queens nimetengenezea mpira rahisi, kwa hiyo bana wanakuwa na rahisi wepesi sana na wanakuwa na maamuzi sahihi kabisa kwenye kufunga magoli.
Kariakoo Derby unaizungumziaje? Umeipa uzito na hadhi kiasi gani katika hadhari na tahadhari zako?
Unapozungumzia Young Africa ni timu kubwa kwa maana ya wanaume mpaka wanawake, na ina wapenzi wake na ina coverage kubwa. Kwa hiyo cha kwanza lazima uheshimu Young Africa kwa sababu ni timu ambayo miaka yote tunapochukua ubingwa imekuwa nyuma yetu. La pili, mimi ndio mwalimu mara ya kwanza kuwa na Simba yenye ubingwa mara mbili. Kwa hiyo nakutana na timu kubwa ambayo imechukua ubingwa mara mbili na inakutana na timu kubwa ambayo imekuwa ikimfukuzia mara mbili. Kwa hiyo cha kwanza ni kutengeneza mentality ya wachezaji watulie, wajue kwamba wao wana nafasi gani, na cha pili ni kuiheshimu hiyo timu unayocheza nayo, na cha tatu ni kuhakikisha una maintain hiyo nafasi ambayo umeikuta timu. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba niwahakikishie wana Simba kwamba kwa sababu tumekuwa na utamaduni wa kufunga Yanga, tutafunga Yanga, ndio utaratibu wetu.
Zimekuwepo dabi nyingi sana, mmecheza mara nyingi sana, lakini hatushuhudii dabi yenye magoli mengi zaidi, kusema kama timu ambazo mnazifunga, mmewafunga juzi magoli 10, kuna timu imefunga magoli 10, 15, magoli 6, 7. Kwenye dabi haya hayatokei. Ni kwa sababu ya uzito wa dabi ama ni kwa sababu gani? Yanga Princess ni wabora?
Hiyo ndio kweli. Unaposema dabi maana yake ni wakubwa wawili wanaokutana. Katika wakubwa wawili mmoja atakaye awe juu, mmoja awe chini. Kwa hiyo haiwezekani ikatokea dabi yenye magoli mengi. Dabi yenye magoli mengi huwa ni 2-1, 1-0, 3-2 au draw kabisa. Hizo ndio maana ya dabi. Dabi kishakuwa na magoli mengi inakuwa haipendezi. Maana ya dabi inakuwa imepotea.
Ndio safari hii, lakini mambo yanaweza yakabadilika. Tumeona timu zote zinajiandaa, lakini ukubwa wa dabi pia unakuwa. Ukizungumzia dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake kwa miaka miwili mitatu iliyopita nyuma, tofauti na tunavyozungumzia sasa hivi, mwamko umeongezeka. Huenda mambo yakabadilika, atakayekaa vibaya atakula nyingi.
Nakubali na hilo, nakubaliana na hilo. Inawezekana nikawa mimi wakawa wao, lakini bado mimi nabaki kwamba mimi nimekuwa na mwendelezo mzuri, kwa maana ya kwamba kama nimeshakaa juu kwao mara mbili mfululizo, nahitaji sana kukaa juu hata sasa hivi kwao.
Ndio.
Yeah.
Mwalimu, pia ni fursa ya kuzungumza na wana Simba ambao wanafuatilia Simba Queens lakini wanapenda soka safi, soka la burudani. Umekuwa mfuasi wa kufundisha mpira wa burudani kabisa.
Mimi kwa kweli naomba nikukatishe tamaa. Mimi mpira wa burudani kwangu sio sana. Mimi nataka mpira positive ambao unaletea matokeo. Na ukiangalia dunia sasa hivi haina mpira wa pasi nyingi. Unasema zamani kwa nasema hata ndani ya Simba tulikuwa tunasema kuna mpira unaitwa mpira biriani. Sasa hivi nafikiria tukiangalia kwenye timu kubwa hicho kitu kimeondoka. Sasa hivi sisi tuna mpira wa haraka, tufike mwisho, tumalize, tuanze upya.
Ndio.
Vema ukatumia intensity kubwa lakini ukapata muda wa kupumzika. Kwa hiyo sisi tuna pasi 5, tumefika au 4, tumemaliza game, baada hapo tunarudi tunakuja kufanya utaratibu mwingine wa kujilinda.
Hali ya kikosi ikoje? Wachezaji wapo salama wote?
Mpaka sasa tunavyoachana wewe bado watu wako salama. Inshallah tuombe Mungu ndani ya siku mbili zilizobaki hizi, kama kuna lolote limetokea tutajulishana, lakini mpaka leo tunamaliza mazoezi jioni hii wako salama.
Wito wako kwa wana Simba, tumalizie hapa, wito wako kwa mashabiki.
Waendelee kuipenda timu yao, na Simba ndio timu yao, na Simba ya kike ndio hii, hakuna nyingine, na waipe support. Inshallah Yanga tutawaua.
Nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Asante sana sana.
Inshallah Yanga tutaua. Kariri hapo, inshallah Yanga tutaua, ndio kauli ya mwisho ya mwalimu. Nipo na meneja wa Simba Queens Seleman Erasi Makanya, karibu tuzungumze naye tuweze kufahamu kikosi cha Simba Queens kina hali gani, morali ikoje kuelekea mchezo huo. Meneja, habari yako?
Salama, nashukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kwema.
Tunashukuru kukaribia mazoezini, tumeona mazoezi yana kasi kweli kweli, bila shaka tutegemee mchezo mzuri siku hiyo.
Ni kweli ni mchezo mzuri kwa sababu unavyojua kwamba hata ukiangalia hamasa ya mchezo huu imekuwa ni kubwa, matangazo ni mengi, promo inapigwa kubwa. Kwa hiyo tuwashukuru TFF, Azam TV wanafanya kazi kubwa sana kutendea mpira wanawake yani.
Meneja, tukizungumzia dabi miaka miwili mitatu iliyopita ya Kariakoo kwa upande wa wanawake, tofauti na tunavyozungumzia leo. Leo hamasa zimekuwa kubwa, mambo yamebadilika kweli kweli. Kuna utofauti mkubwa wa dabi hii ambayo tunaiendea na dabi zilizopita unauona?
Ni kweli tofauti ni kubwa, na yani tofauti inakuja kubwa kutokana na ushindani, na pia ni kila mwaka unapobadilika, msimu unapokuja mpya, kwa hiyo lazima ushindani unabadilika na mpira unakuwa. Kwa unavyoona hata mpira wanawake sasa hivi umekuwa sana kwa kasi, na ndio maana umeona hata leo mechi ilikuwa ichezwe Uhuru, lakini tayari imebadilishwa na pelekwa uwanja mkubwa, uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo yote ni mabadiliko yanaendelea kuipa ligi ya wanawake thamani yani.
Yanga Princess wamekuwa wakiwafuata nyuma, kila mnapopiga hatua wenyewe wapo nyuma yenu, wanasema wana jambo lao msimu huu. Meneja, unaweza ukaongea na wanasimba kuwajibu Yanga Princess wanaosema kwamba wana jambo lao msimu huu?
Ni kweli mpira uko hivyo, kwa sababu mpira huwezi kuongelea mdomoni, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo kama mtu atakuwa anapiga porojo basi mwache apige porojo, lakini mimi nachoamini kwamba mpira ni uwanjani. Kwa hiyo kama wanasema na jambo lao, labda wana jambo lao nje ya uwanja, lakini tunaamini kwenye uwanja, si tunaamini tuko vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nichukue nafasi kuwakaribisha mashabiki wetu wa Simba popote walipo, wale wa mikoani watarejea kwenye TV siku ya Jumamosi kuja kuangalia mechi yao.
Imekuwa tamaduni yenu kufunga magoli mengi 10, 15, 7 mnapokutana na timu ambazo zinaruhusu magoli mnawafunga kweli kweli. Tutegemee magoli mengi siku hiyo kutokana na morali ambayo unaiona kwa wachezaji.
Hapana, magoli automatically leo yanakuja tu, kwa sababu kikubwa unapoenda kwenye mechi unaenda kutafuta pointi tatu. Sasa inapokuwa kuna room ya magoli basi magoli yanapatikana, lakini hatuwezi kusema kwamba sisi tunaenda kwenye mechi kwa kutafuta magoli mengi. Hapana, yule ni mtani, ni timu nzuri Yanga, tunaheshimu Yanga Princess, hatuwezi kuwabeza kwa sababu sisi tumewafunga sana. Hapana, lazima tuende kwa kuwaheshimu, wao ndio wenyeji wa mchezo, ni timu nzuri, lakini kikubwa sisi tunaenda kutafuta pointi tatu ili tuendelee hapo juu yani.
Ni nafasi sasa ya kuzungumza na mashabiki, wadau, wapenzi wa Simba Queens kuelekea mchezo huo mwalimu.
Mimi na imani tu niwakaribishe mashabiki siku ya Jumamosi kuja kutoa sapoti kwa wachezaji wetu wa Simba Queen. Mimi naamini kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12, mshabiki anapojitokeza uwanjani wakawa wengi wanatia hamasa kwa wachezaji wetu. Wale wa mikoani siku watapata nafasi kuiona timu yao kwa kupitia Azam TV. Kwa hiyo ni fursa siku ya Jumamosi, kwa sababu na imani kutakuwa kuna kiingilio kwa wakazi wa Dar es Salaam walioko karibu na Dar es Salaam, basi Jumamosi waje uwanja wa Taifa ni kuja kuangalia mechi hiyo kubwa, ni ambayo itakuwa ni mechi ya kihistoria. Ndio.
Meneja, mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri, tukutane siku hiyo.
Asante sana, karibu sana. Mimi nashukuru sana kwa kuja kutembelea mazoezini. Mimi na imani ni mara yako ya kwanza kuja kufanya interview na Simba Queen. Kwa hiyo mimi nakuomba endelea kuja, kwa sababu na imani nyinyi ndio mnakuwa mnaendelea kusaidia kutangaza mpira wa wanawake yani.
Nikushukuru sana, asante.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Meneja huyu tumezungumza naye kuhusiana na Kariakoo Derby, na hivi ndivyo ambavyo amezungumza. Tunadhaminiwa na KFA Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau Merere Sports, wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vyote vya michezo, bila kusahau mipira, wanauza pia soksi, kila kitu cha kimichezo kinapatikana Merere, mtaa wa Mafia Kariakoo, wafuate pale watakuhudumia vizuri kabisa. Jeff Trucks, wauzaji bora kabisa wa vifaa wa malori aina ya FAO, bila kusahau mitambo ya pesa aina XMG, wapatikana Instagram, andika Jeff Trucks, watakuhudumia vizuri kabisa. Wa DM pale watakuhudumia wenyewe, hawana baya Jeff Trucks. Lakini tunadhaminiwa na Vunja Bei Group of Companies. Vunja Bei, hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa mavazi ya kike, ya kiume, ya wakubwa, ya watoto. Vunja Bei wanapatikana Sinza pale madukani, lakini Tanzania nzima wamezunguka, wana maduka yao. Nenda duka lolote la Vunja Bei waambie nataka jeans kale, watakuuzia. Nenda duka lolote la Vunja Bei waambie nataka jezi ya Simba, Tanzania Prisons, lakini pia Polisi Tanzania zilizokuwa imara zenye ubora zinapatikana Vunja Bei. Hawa ndo watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba mnyama, lakini pia wanatengeneza jezi za Tanzania Prisons pamoja na jezi za Polisi Tanzania. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mpaka wakati mwingine. Albert Mringo ndo anafanya nang'aa kiasi hiki. Hii ni Mpenja TV, endelea kufuatilia Mpenja TV. Bye.